Sisters in the Lord, in Jesus' name.
Haleluya, na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Such a wonderful an opportunity that the Lord has made, has given unto us.
Ni nafasi nzuri ambayo Mungu ametupatia siku ya leo,
It's another Good Friday, and we are having our Friday service online.
na ni Jumaa tena nzuri, na tuna ibada ya Ijumaa mtandaoni,
And I thank God for what He's still doing in our nation, Tanzania.
na namshukuru Mungu kwa kile anachofanya kwa ajili ya nchi yetu Tanzania.
We have a great testimony of what God has been doing.
Tuna ushuhuda mkuu wa kile Mungu anafanya kwa ajili ya nchi yetu Tanzania.
We thank God for the wisdom that He has given our leaders.
Tunamshukuru Mungu kwa hekima ambayo amewapa viongozi wetu,
And we thank God also for the wisdom that He has released in the Church of Christ.
na tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya hekima ambayo ameachilia kwa kanisa.
We don't want to take it for granted. We just want to say thank you, Lord, because if it wasn't you, we couldn't be the way we are.
Hatutaki kuchukulia tu kawaida, ila tunataka kumshukuru Mungu, maana tusingekuwa hivi kama sio yeye.
Sometimes we feel like, oh, we have made it. Oh, wow, we have got it. We have done it.
Mara nyingine tunasikia kwamba ndiyo tumefanya, ndiyo tumepata, ndiyo tumefika,
But that's not the truth of the matter.
lakini huo sio ukweli.
But the truth is, it's by grace of God.
Na ukweli ni kwamba ni kwa neema tu ya Mungu.
For it is not by might, it is not by power, remember, but by His Spirit.
Na kumbuka, sio kwa nguvu wala kwa uweza, ila ni kwa Roho Mtakatifu.
So welcome to this Friday service.
Sasa karibu katika ibada hii ya Ijumaa.
It's a prayer service.
Ni ibada ya maombi.
We'll have a little sharing of the Word of God, and then we allow you to pray.
Tunashirikishana kidogo neno la Mungu, alafu tutakuruhusu uombe.
And we are going to see the move of the Holy Spirit in our life today, as the Holy Spirit is reminding us issues about praying.
Na tutaona utembeleo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu siku ya leo. Na Roho Mtakatifu akaendelea kutukumbusha vitu kwa ajili ya habari ya maombi.
So I know you're not getting tired when we talk of prayer.
Na najua hauchoki wala huboreki pale tunapoongelea kwa habari ya maombi.
Sometimes we become bored every time we hear about prayer.
Mara nyingine huwa tunaboreka tunaposikia kuhusu maombi,
But I know it's not your case, because prayer is the engine of life.
lakini najua sio kwako, kwa sababu maombi ndiyo yanayosukuma maisha.
There is no life without prayer,
Hakuna maisha bila maombi.
because prayer is very important and essential.
Na maombi, kwa sababu maombi ni muhimu sana.
So let me pray right now and welcome the Holy Spirit and go straight to the Word of God meditation, and then we pray.
Wacha basi tukaombe sasa, alafu tutaenda kwenye neno la Mungu, tutatafakari, alafu tutaomba.
Father, in the name of Jesus, we have come before you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako.
We know you are the loving Father.
Tunajua wewe ni Baba unayetupenda.
We call you Dad today.
Tunakuita Baba siku ya leo.
Father God, in the name of Jesus, in your presence this moment, speak to our lives.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwenye uwepo wako wakati huu, tafadhali zungumza na maisha yetu,
Speak to our inner hearts.
zungumza na mioyo yetu ndani,
Father, so that we can understand and we can put it into practice, and so that you will be glorified.
ili tuweze kuelewa, ili tuweze pia kuweka kwenye vitendo, ili wewe utukuzwe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Use my mouth, use my feelings and everything that I'm going to do here,
Tafadhali tumia mdomo wangu, tumia hisia zangu na kila kitu nitakachotumia hapa kwa ajili ya utukufu wako,
just for your glory, as you shape us by your word,
unavyoendelea kututengeneza kwa neno lako,
as you lift us up by your word.
unavyotuinua kwa neno lako, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. So I want us to keep on talking about prayer.
Nataka tuendelee kuongelea kwa habari ya maombi.
I know you went through the previous session.
Najua ulipitia vipindi vilivyopita,
It was our part one of prayer.
ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya maombi.
It's true, we can speak prayer every day of our life.
Unajua ni kweli tunaweza kuzungumza kwa habari ya maombi kila siku kwenye maisha yetu.
And as a matter of fact, prayer should not be a topic to be discussed one day and or 2 days only.
Na ukweli ni kwamba maombi sio inatakiwa yaongelewe labda mara moja au siku moja na ya pili kwenye maisha.
Because prayer is like a breath that we breathe in and out.
Kwa sababu maombi ni kama hewa ambayo tunavuta ndani na nje.
Prayer is like Something that makes the engine move. It's like an oil.
Maombi ni kama msukumo ambao unasukuma gurudumu.
It's like a fuel. You can start an engine, but without fuel, you cannot go anywhere.
Ni kama vile ambavyo unataka kuwasha gari. Sasa maombi ni kama mafuta ambayo lazima yawepo kwenye gari ili gari liweze kutembea.
If you want to go far in life,
Ukitaka kwenda mbali kwenye maisha, kwenye huduma,
in ministry, in your career, in your business, in your marriage, whatever you do, then you need fuel.
kwenye ulichosomea, kwenye biashara, kwenye ndoa, chochote kile unachofanya, sasa unahitaji mafuta.
You need fuel.
Unahitaji mafuta.
Whatever you have started in your life,
Chochote ulichoanzisha kwenye maisha yako kinahitaji mafuta, na mafuta hayo
it needs fuel. And that fuel is the Holy Spirit through prayer.
ni Roho Mtakatifu kwa kupitia maombi.
Now, if you want to grow in faith
Sasa ukitaka kukua kwenye imani
and walk with strength,
na ukitembea, ili uweze kutembea na nguvu,
you need to understand that prayer is an important factor,
lazima uelewe kwamba maombi ni muhimu sana.
that it has to be a center of our life.
Yawe ndiyo kiini cha maisha yetu.
Now, true prayer is profound. It matters.
Maombi halisi yanajalisha sana.
So prayer is the utmost activity that we can do.
Maombi ni kitu ambacho ni cha juu na cha muhimu sana ambacho tunaweza kufanya.
Through prayer, we can learn to know God personally.
Kwa kupitia maombi tunapata kumjua Mungu binafsi.
It is God's way for us to become holy.
Ni njia ya Mungu ili sisi tuweze kuwa watakatifu.
Sometimes we struggle being holy,
Mara nyingine huwa tunapata ugumu wa kuwa watakatifu.
but prayer is a way, just a way to become holy.
Sasa maombi ni njia ambayo inatusaidia kuwa watakatifu.
Remember, we say prayer is relationship.
Kumbuka tulisema maombi ni mahusiano.
Now, the more you relate with the Father, the more you look like Him.
Jinsi unavyozidi kuhusiana na Baba ndivyo jinsi unavyokuwa kama yeye.
So He is holy.
Yeye ni mtakatifu.
So the more you relate with holiness, you become holy.
Na jinsi unavyozidi kuhusiana na utakatifu huo ndio unavyokuwa mtakatifu.
Now, through prayer, we can have assurance of salvation.
Kwa kupitia maombi tunakuwa na uhakika wa wokovu.
Yes, we are assured that we are really born again.
Tunakuwa na uhakika kwamba kweli tumezaliwa mara ya pili.
Have you ever been in a situation that you are asking yourself, am I really a Christian or not?
Umeshawahi kufikia kwenye mahali ambapo ukaanza kujiuliza, hivi kweli mimi ni Mkristo au hapana?
Prayer will assure you that you are born again.
Maombi yatakupa uhakika huo kwamba wewe ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili.
Now, faith cannot be the second hand, cannot be like an extra thing.
Imani sio kana kwamba ni njia ya pili.
We don't pray or we don't just believe because we know someone who has strong conviction in God. Like we pray because we know we have strong conviction, we can convict God or we can convince God.
Tunaomba kwa sababu tunajua kabisa, tuna uhakika kuna mguso wa ndani ambao unatupa uhakika huo.
We don't just pray because we can convince God.
Hatuombi kwa sababu tunaweza kumbadilisha Mungu au kubadilisha mawazo yake.
When challenges comes in our lives,
Changamoto zikija kwenye maisha,
we cannot stand unless we own our own faith.
hatuwezi kusimama mpaka tuwe na imani ya kwetu.
Sometimes you need your own faith,
Mara nyingine unahitaji imani kabisa ya kwako binafsi, sio imani ya mchungaji wako,
not your pastor's faith, not your teacher's faith, or anybody any leader in Christ that you're following.
sio imani ya mwalimu wako au yeyote yule au kiongozi yoyote katika Kristo ambaye unamfuata.
You need your own faith.
Unahitaji imani yako.
Now, your own faith is built in the midst of challenge.
Sasa imani yako inatengenezwa kwenye katikati ya matatizo, na wakati kama huo,
At that particular moment is when a prayer, someone who prays,
yule mtu ambaye anaomba
is going to be risen.
anakuwa anainuliwa na kufufuka.
The time of hardship
Wakati wa magumu
is the time to build our faith.
ni wakati wa kujenga misuli ya imani,
But it's the time to build our relationship.
ni wakati wa kujenga mahusiano mazuri na Baba,
But it's the time to pray.
ni wakati wa kuomba.
So prayer is the way to God.
Maombi ni njia ya Mungu ya kwenda kwa Mungu.
Now, the life of a Christian will be stunted without prayer.
Maisha ya Mkristo hayataweza kuendelea, yatakuwa yamekwama bila maombi.
Now, we read from the book of Luke
Tunasoma kwenye kile kitabu cha Luka na ile sura ya 6.
chapter 6. And I want us to go from verse 19. I will read just verse 19, and then,
Tuende moja kwa moja kule mstari wa 19, nitasoma tu mstari wa 19
yes, because I will explain.
kwa sababu nitaelezea.
And the whole multitude sought to touch him, for power went out from him and healed them all.
Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote.
But when you go from the first, from verse 12, it talks about Jesus going to pray from the mountain to the mountain all the night.
Lakini ukianzia ule mstari wa 12 pale, alikuwa anaongea kwa habari ya Yesu alipokuwa akienda mlimani na akaomba usiku kucha.
So interesting, Jesus prayed all night.
Inashangaza kwamba Yesu aliomba usiku kucha.
The word that used there says continued all night in prayer to God.
Na jinsi anavyoelezea anasema ni kwamba alikuwa akiendelea kuomba hivyo usiku kucha.
That means the Lord made time for prayer when
Inamaanisha Bwana aliacha muda wa maombi, alikuwa na muda wa maombi.
he had time to pray. When not just because there was an available time,
Sio kwa sababu labda kulikuwa na muda ambao ulikuwepo tu, hapana.
but all the time he could pray.
Lakini wakati wote aliomba,
But he used most of his night
na alitumia mara nyingi sana usiku wake.
after his long day ministry.
Baada ya huduma alikuwa akifanya mchana kutwa, basi usiku anatumia kwa ajili ya maombi.
Now, what is the implication here?
Nini maana yake hapa?
He could teach the disciples. If you go to verse 27, what Jesus says,
Ukiangalia ule mstari wa 27, kile kitu Yesu anasema,
but I say to you who hear, love your enemies, do good to those who hate you.
lakini naambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi.
I'm telling you, it is very hard to pray for your enemy if you are not a prayer person.
Ninakwambia ni ngumu sana kumwombea adui yako kama wewe sio mtu mwombaji.
Can I say it again?
Naweza kusema tena,
It is not easy to pray for your enemy if you are not a prayer man.
sio rahisi kumwombea adui yako kama wewe sio mtu wa maombi.
Now, it takes grace to be a prayer warrior.
Sasa inatakiwa neema ili uwe mwombaji,
But we have to fight so that we can pray.
lakini lazima tupambane ili tuweze kuomba.
Because you must pay the price to get involved in some issues of life.
Lazima ulipe gharama ili uweze kuingia huko.
Now, prayer leads to change, especially a change of attitude toward those about us.
Na maombi yanaleta mabadiliko, na hasa mabadiliko kwa wale ambao tuko nao.
So that's why Jesus said, love your enemies.
Ndio maana Yesu akasema, wapendeni adui zenu.
Why?
Kwa nini?
Because when we pray,
Kwa sababu tunapoomba,
our attitudes,
mtazamo wetu,
our character are being transformed toward those who we look and toward those about us.
tabia zetu zinabadilishwa kwa wale ambao tuko nao au wanatuangalia.
When you become a prayer man or a woman of prayer,
Ukiwa mtu wa maombi,
if there is someone who is your enemy,
kama kuna mtu yoyote ambaye ni adui yako,
prayer will change the image.
maombi yanabadilisha ile taswira.
You will begin to see the difference from that particular person,
Utaanza kuona tofauti ya yule mtu.
that you won't consider them as enemies anymore.
Hutawaona tena kama ni maadui,
You see them as friends.
utaona kama ni marafiki.
That's why Jesus could emphasize, love your enemies.
Na ndio maana Yesu akasisitiza, wapendeni adui zenu.
When he loved the enemies,
Alipowapenda adui zake,
he could ask Father to forgive them
alimwomba Baba awasamehe
because they don't know what they were doing.
kwa sababu hawakujua alichokuwa anafanya.
Why?
Kwa nini?
Because he could spend night long in prayers
Kwa sababu alitumia muda wake, tena inasema usiku kucha kwenye maombi,
and he couldn't see what was the causative of those people to become the enemies.
na hakuona sababu ya wale watu kuwa maadui zake tena,
He asked the Father to forgive them because they don't know what they are doing.
na akamwomba Baba awasamehe kwa sababu hawajui watendalo.
It is not easy.
Sio rahisi.
They are crucifying him.
Walimsulubisha,
They are spitting on him.
Walimtemea mate.
But you know what it says?
Lakini alisema, unajua alisemaje?
Forgive them. It is possible when your mind has been transformed,
Wasamehe. Ni rahisi kama mtazamo wako umebadilishwa,
when your character has been transformed.
tabia yako imebadilishwa.
Prayer changes your character.
Maombi yanabadilisha tabia yako.
Now, he says again, do good to those who hate you.
Anasema tena, mfanyieni mema wale wanaowachukia.
Jesus did it.
Yesu alifanya hivyo
While we were the enemies,
pale tulipokuwa adui zake,
he still did miracles.
bado alifanya miujiza, aliponya vipofu, aliinua wafu,
He healed the blind. He raised the dead. He did all it takes to be good to those who hated him.
alifanya yote yanayostahili kwa wale waliokuwa wakimchukia.
Can we do that?
Je, tunaweza kufanya hivyo?
We need some time for prayer so that we can be transformed and we begin to do good to those who hate us.
Tunahitaji muda wa maombi ili tuweze kubadilishwa na tuanze kufanya mema kwa wale wanaotuchukia, sio tu kuigiza,
Not just pretending, because when you love somebody,
kwa sababu unapompenda mtu utamwombea mtu huyo.
you will pray for that person. When you love somebody, you will pray for them and you will do good for them.
Ukimpenda mtu utamwombea na utamfanyia mema,
So it's not this kind of fake Christianity
na sio Ukristo ambao sio halisi,
where we are just told, shake hands,
ambao tunaambiwa tu shikaneni mikono
and then we say it is over.
alafu tunasema imeisha.
You don't have to fight against one another, okay?
Huhitaji kupigana na mwenzio,
You guys, you are done.
imeisha hapo.
But there is that grudges inside.
Lakini kunakuwa na vitu bado ndani,
There is that bitterness inside.
kunakuwa na uchungu ndani.
Now you need to come to the point where that bitterness will be taken out of your life.
Lazima uje kwenye sehemu ambao uchungu ule utaondolewa kwenye maisha yako.
How will it be taken out?
Unaondolewaje?
You need to be a prayerful woman and man.
Inahitaji uwe mtu wa maombi.
Hallelujah. You need to pray.
Haleluya. Unahitaji kuomba.
You need to spend time and time in prayer until your mind, your feelings, and your emotions that have been taken by the sense of holiness of God.
Unahitaji kuwa na muda na muda kwenye maombi mpaka mtazamo wako, hisia zichukuliwe kwenye utakatifu wa Mungu.
You know what the Bible says?
Unajua Biblia inasemaje?
Only those with a pure heart,
Wale wenye moyo safi watamuona Mungu.
they will see God. We want to see God, but we need to be in position where we can see God.
Tunataka kumuona Mungu, ni kweli, lakini lazima tuwe kwenye nafasi ambayo tunaweza kumuona Mungu, na nafasi hiyo inaitwa mahusiano,
And that position is called relationship. And that relationship is built with prayers.
na mahusiano hayo yanajengwa na maombi.
So it's very important.
Sasa ni muhimu sana.
But he could tell also, bless those who curse you.
Na alisema barikini wale wanaowaudhi.
Imagine someone is cursing you. Someone is cursing you.
Pata picha, mtu anakulaani kabisa.
How does it take?
Inachukuaje? Unajisikiaje?
And still, we want the best for them.
Na bado tunatakiwa tutake mema kwa ajili yao, kwa sababu neno baraka
Because the word blessing is wanting the best for somebody.
ni kutaka mema na heri kwa ajili ya mtu.
Someone is cursing you, is cursing you, but you need to bless.
Mtu anakulaani, anakulaani, lakini unahitajika umtende mema.
You need to be a prayer man.
Unahitajika uwe mtu wa maombi.
Otherwise, you are kidding, you are joking around.
Vinginevyo itakuwa unafanya mzaha.
But prayer, he says, pray for those who spitefully use you.
Waombee wale ambao wanakutumia tu.
Yes, there are those who they think you are just nothing.
Kuna wale watu wanaona wewe sio kitu, kwamba hauna thamani,
You are useless. But the Bible says, pray even for them.
lakini Biblia inasema waombee pia hao.
Don't you see that what Jesus is teaching,
Huoni kwamba kile Yesu alichokuwa akifundisha
it gives us a picture of how the kingdom of God is all about.
inatupa picha ya ufalme wa Mungu jinsi ulivyo?
There is a perspective that is different in the kingdom of God,
Kuna mtazamo wa kitofauti kabisa kwenye ufalme wa Mungu,
different from that perspective of the world.
tofauti kabisa na mtazamo wa kidunia.
So we need to understand
Lazima tuelewe hili.
prayer will make you complete in the kingdom of God,
Maombi yatakufanya uwe mkamilifu kwenye ufalme wa Mungu,
and you will find yourself getting into grace.
na utajikuta unaingia kwenye neema.
Now, what grace demands,
Sasa neema inataka nini?
Demands love and forgiveness.
Inataka upendo na msamaha.
Why the world demands justice and revenge.
Dunia inataka uwe mtu wa haki
Yes, and revenge.
na mtu wa kulipa kisasi.
But the kingdom of God
Lakini ufalme wa Mungu
demands you to be loving
inataka uwe mtu wa upendo na mtu wa msamaha.
and forgiveness. So it doesn't matter that there is no justice.
Sasa haijalishi kwamba hakuna haki,
Doesn't matter who is revenging back to you.
haijalishi nani anakulipa kisasi,
But it matters that you love and forgive.
lakini inajalisha sana kwamba unapenda na unasamehe.
Jesus did all this because he was man of prayer.
Yesu alifanya yote haya kwa sababu alikuwa mtu wa maombi.
May God bless you as you are taking a step towards prayer,
Mungu akubariki sana unapochukua hatua kuelekea kwenye maombi,
as you spend your time with God,
unapozidi kutumia muda wako mwingi na Baba kwenye maombi,
as you spend your time in relationship with God,
unapotumia muda wako Mungu kuwa na mahusiano na Mungu, maisha yako yatabaki kama yalivyo.
your life will never remain the same. Father, in the name of Jesus, thank you for teaching us.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kutufundisha.
Thank you for allowing your spirit
Asante kwa kumruhusu Roho wako Mtakatifu azungumze na maisha yetu.
to speak to our lives. And Father, we want to be that kind of prayer people,
Na tunataka kuwa watu wa maombi ambao tutaomba,
that we can pray, that our attitude will change for your glory.
mitazamo yetu itabadilika kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I pray for my brother and sister right now.
Naombea ndugu zangu sasa
Through this teaching,
kupitia mafundisho haya, wacha uponyaji utoke kwenye maisha yao,
let healing come in their lives. Let your favor come in their lives
wacha kibali kije kwenye maisha yao
as they are going to take a step of faith
wanapochukua hatua ya imani,
to spend time in relationship with you through prayer.
wawe na muda na wewe kwa kupitia maombi, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. I know you have been blessed with this teaching.
Najua umebarikiwa na mafundisho haya, tafadhali mshirikishe na mwingine, na Mungu akubariki sana.
Please share, and God bless you. Don't forget to subscribe,
Tafadhali usisahau kusubscribe hapo,
share, like, and comment.
mshirikishe na mwingine pia, na utoe maoni yako.
Thank you. See you next time. God bless you.
Asante na tuonane wakati ujao. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.